Mpaka kufika hapa robo finali wamecheza kwa kiwango kikubwa. Umeona jitihada wamezionyesha wachezaji pamoja na makocha. Umeona. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri katika mechi yao ya leo. Wacheze salama, wapate ushindi. Na naiona kabisa timu yetu inaingia finali. Timu yetu mashindano yameanza vizuri, mashindano ni mazuri na timu zetu zilizokuja hapa ni zote ni timu, kwanza kundi lilikuwa gumu vile vile. Na mashindano yalikuwa mazuri na timu yetu imecheza katika kiwango kikubwa kabisa. Kasoro tu mechi ya mwisho tuliotoka sare kidogo, kocha alibadilisha wachezaji kidogo, watu hata baadhi ya mashabiki walilalamika, waliona kiwango kidogo kilishuka. Lakini mimi naamini timu yetu ina kiwango kikubwa na leo itacheza katika kiwango kikubwa na itafanikiwa kupata ushindi. Hamna kundi jepesi kwa sababu jamaa wametoka kwa wamepambana mpaka wamefika hapa, ndio maana wameingia. Ingekuwa kundi jepesi hao jamaa wasingefika hapa. Kila timu ilikuwa katika kundi hili ilikuwa ni timu ngumu. Kwa sababu hapa uingii hivi hivi, wamepambana huko mpaka wamepata nafasi ya kuingia. Kwa hiyo wanaebeza hao mpira nadhani hawaujui. Mpira ni mchezo mmoja. Timu yote unayokutana naye kama unakutana naye kwenye mashindano, hiyo timu ni ngumu. Mchezo leo mimi nazungumza, mchezo utakuwa ni mgumu. Utakuwa ni mgumu kweli kweli. Lakini mimi naamini wachezaji wetu wanacheza kwa kiwango cha juu, hapo viwango vyao vipo juu kabisa. Naamini watapata ushindi. Timu yetu ya Tanzania itashinda. Na wao Kenya wanasema kama sisi kwa timu yetu kundi liko bovu, wao ni kama wao wanasema ngoja wao wapite tukutane nao nusu finali ndio wajue kama sisi wabovu au kundi letu lilikuwa bovu. Katika wachezaji wa CHAN mimi naamini kabisa hawa, yani ligi yetu kweli ni ligi ni bora. Na mpaka ligi yetu kuwa bora ndio mpaka sasa hivi na timu yetu imefanya vizuri. Maana wa nyuma huko kwa tufiki hata robo finali watufiki. Kumaanisha hapo inaonekana ligi yetu sasa hivi imekuwa. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona tunafanya vizuri. Hata vilabu vyetu Simba na Yanga ambao vinafika mbali kuna mashindano ya kimataifa. Mashindano yalikuwa mazuri. Na katika mashindano yote lazima timu zitoke zibakie timu chache. Kwa hiyo katika timu zote zilikuja zilionyesha viwango vizuri, zilionyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo timu yetu ya Tanzania leo inacheza na Morocco. Kwa hiyo mmoja wapo leo akifungwa naye anaondoka. Mimi hapa kata yangu ipo kwa timu yetu ya Tanzania, naipa nafasi sababu kwanza tunacheza nyumbani, mashabiki wetu, na ndio kama nilivyokuambia sasa hivi viwango vyetu vya wachezaji vimekuwa. Kama striker wetu Clement Mzize, yani leo nakuahidi leo Mzize peke yake atatia goli 2.